Mkurugenzi amesema mchezaji kuanzia sasa, kuanzia mwezi wa 11 atalipwa mshahara. Mchezaji kuanzia mwezi wa 11 atalipiwa kodi, atalipiwa bima ya afya. Mapokeo hayo kama mchezaji umeyapokeaje?
Aisee, kiukweli mkurugenzi kafanya kitu kikubwa sana. Aisee, mtu ambaye ataona ili jambo ni dogo, kiukweli siwezi kumsupport kwa kitu chochote. Mkurugenzi kasema unalipiwa kodi ya nyumba, unalipiwa bima. Imagine mkurugenzi amejitolea kitu kiasi gani. Aisee, mchezaji cheza pool, cheza pool, yani kiongozi anapenda pool, anapenda pool, pool iende mbele na vijana waende mbele. So mkurugenzi kafanya kitu kikubwa sana. Aisee, Mungu amlipie na Mungu amuongezee moyo huo huo, kwa sababu ana support na ndio mkurugenzi pekee ambaye amesupport vijana kutoka nje. Kasajili Ginte, kasajili Lloyd, kasajili Mofya, kasajili everything. Sasa jamani, vijana tucheze pool, ni kwa sababu kuna watu wanahitaji vijana wasonge mbele na sio kulala. So yani nafurahi kiukweli, nafurahi sana, nafurahi sana.
Ghost, pengine sasa kwa mazingira haya, kama mchezaji ameondolewa stress ya kodi, analipwa mshahara, analipiwa matibabu, unatazama mchezo wetu wa pool table baada ya muda fulani utakuwa wapi?
I say kiukweli, na yani natazamia katika ukubwa Tanzania hii, natazamia ukubwa mkubwa kabisa, kwa sababu pool pia alihitaji stress. Pool alihitaji yani, kwa sababu pool unacheza kwa akili, mikono. Jamani, huu mchezo ni mgumu sana, ndio maana wanaojua ni wachache. So mkurugenzi kafanya kitu kikubwa sana aisee, kiukweli namshukuru sana, amefanya kitu kikubwa sana. So naona kabisa kuna kuja kutokea mapinduzi makubwa, sio South Africa, sio Uganda, sio sehemu yote dunia yote, kwa sababu naamini vipaji viko Tanzania lakini havijashikwa mkono. So naomba mkurugenzi pia apewe support, aidha na serikali, aidha na mtu mmoja mmoja.